Sina budi kumtambulisha ama kumleta kwenu, si ndio? Mabibi na mabwana, naitwa Timba Rose, ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Pia ukiachana na muziki, kuna shughuli anajishughulisha huyu jamaa, anajishughulisha na sio tuseme ni urembo ama ni nini, ila anapaka rangi kucha wadada na vitu kama hivyo. Inakuwaje Timba?
Kama kawa mzuka, tuko poa bwana.
Mzuka, tuko vizuri. Timba Rose, karibu kwenye Nipe Tano.
Yeah. Asante sana my brother, nashukuru sana kufika Bongo FM kwa sababu haikuwa rahisi pia.
Unajisikiaje kuwa hapa?
Ni amani kwa sababu niko mikono salama kabisa. Yes.
Umekuja na ngoma yako ninasema leo mbinguni.
Leo mbinguni leo.
Umefanyaje leo mbinguni leo?
Bwana, tumekuja kuitambulisha leo mbinguni kwa sababu ni nyimbo kubwa sana, inapendwa, ina idea kali, na pia ni maisha halisia pia.
Okay. Okay.
Yes.
Umemshirikisha Mtafya pamoja na Moni Central Zone.
Yes.
Kwa nini hao?
Kwa sababu pia kila mtu anafanya bidii yake. Kwa hiyo nilikuwa nahitaji kupata muunganiko mkubwa kwa ajili ya kuweza kupokelewa na mashabiki.
Haikuwa ngumu kuwapata hao wasanii?
Kila mtu ilikuwa ngumu kwa kumpata kwa sababu kipindi na approach Mtafya pia alikuwa Mbeya, kwa hiyo ilibidi nikae nikasubiri kama zaidi kama miezi mitatu ndo karudi Dar es Salaam tukarekodi pia.
Okay.
Nyimbo ikatulia tena. Kwa hiyo changamoto zilikuwepo nyingi, nyingi sana kwa sababu ukitaka kuangalia pia ilibidi kwanza nianze kwanza kufanya vocal yangu mimi mwenyewe.
Okay.
Ambayo ndo tulifanya na Message Selector na tulifanyia kwa Alikiba.
Okay.
Yes.
Sawa, speaking of hapo hapo kwa Alikiba, kuna namna ambavyo una trend kwenye hiyo mitandao ya kijamii.
Yes. Yeah.
Ulimdhurumu Ali Saleh Kiba, ulimpigia simu na vitu kama hivyo. Ilikuwaje? Alafu ukasema nilimdhulumu, yani ukaona kama hamna noma, yani kwamba yani ilikuwaje kwamba uliongea kama hamna noma kwamba wewe umemdhulumu Alikiba?
No, sijawahi kumdhulumu Alikiba, sema nishawahi kumtapeli kupitia interview fake. Maana Alikiba nadhani ni miaka 10 iliyopita.
Okay.
Yes, nadhani nilikuwa Mwanza. Sasa kutokana mimi mwenyewe nilikuwa napambana niweze kupata hela kurekodia nyimbo, kutaka kuangalia kazi na kwa changamoto kwa sababu kipindi kile nilikuwa nafanya kazi kwa mama ntilie. Sasa katika kufanya
Mantilio alikuwa anafanya kazi gani? Saidia fundi au?
hapana kusambaza chakula nini. Sasa ile kazi ilikuwa inaniumiza sana.
Mwanza sehemu gani?
Mwanza Mabatini nilikuwa nakaa.
Ah, okay. Kwa hiyo yule mama ntilie akishapika msosi nini, wewe unaenda una
Inabidi uwahi mapema kusambaza chapati, chai nini.
kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Afu muda huo sasa mimi hesabu nilikuwa napigia ni kwamba ikifika jioni kama saa 3 hivi nalipwa shilingi 4000, kumbe ni 1500.
Yaani ulikuwa unapewa 4000 kumbe 1500.
Ya, mimi nilikuwa naamini kwamba nalipwa shilingi 4000 kwa sababu yule jamaa alionipokea aliniambia hapa malipo shilingi 4000. Basi nikafanya kazi kwa kujituma sana. Sasa kufika jioni tena mama ananiambia utakuja kuchukua asubuhi. Asio hesabu ya asubuhi nikaona changamoto. Uweza mimi ile pesa niliondokaga nikaiacha.
Ulifanya kwa muda gani?
Nilifanya kila siku ilikuwa ni malipo, lakini sasa niliona tu kama baada ya kama siku mbili niachane na ile kazi.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa nashinda sana juani, alafu pia kula changamoto. Yaani unaingia asubuhi unakuja kula saa 12 hivi.
Du. Yaani unaanza saa 12 hakuna hauli kitu chochote mpaka jioni.
Hauli hata chai unywe nini. Yaani inabidi uwapelekee wateja wahudumie mchana ufanye hivi na hivi, changamoto.
Du. Ulikuwa unawezaje sasa kushinda na njaa kama? Au ulikuwa unajiiba sometimes chakula cha wateja unapunguza na nini?
Yaani ndio hivyo. No, labda kama kwa sababu kama ikitokea labda kimebaki, unaona kabisa chakula kimebaki lakini ni salama. Basi unaweza ukapunguza kiasi fulani ambacho kipo salama zaidi ukala kwa ajili ya kupunguza njaa. Lakini zile kazi za mama ntilie ni noma sana. Kwa ndo hapo ikaja ikatokea, nilikuwa na mdogo wangu mmoja anaitwa Ivani. Tulikuwa tunahangaika wote. Sasa siku hiyo bwana, tulikuwa tumepanga chumba 25,000. Kile chumba kilikuwa kimetulia kabisa kama kina single nini safi kimetulia. Lakini nilikuwa na redio yangu moja nilikuwa nimenunua 45,000 hiyo redio. Sasa akaniambia bwana, nimepata namba Alikiba. Nikamwambia namba nini tena? Akaniambia tumpigie Alikiba tumuombeni msaada, wewe anaweza akakusaini. Akishakusaini pale inakuwa ni rahisi.
Hapo ulikuwa na harakati pia za kuimba kama kawaida.
Yes, nilikuwa naimba kama kawaida.
Okay.
Akishakusaini wewe uwezi ukaniacha, lazima utanichukua twende wote Dar es Salaam. Nikamwambia sawa, emlete. Bana ikabidi nikatulia zangu mle ndani nikampigia Alikiba. Muda huo kwenye simu kulikuwa na kama hela kubipu kidogo, nikaona hapana. Ila nilipobipu kaita akakata. Nilikuwa kama na shilingi 400. Nikatoka nje kuna mwanangu mmoja alikuwa anapita, nikamwomba shilingi 100, akaniongezea nikanunua vocha 500. Nikajiunga nikampigia. Kupiga ikaita.
Piga akapokea. Hello bro, samahani unaongea na Fani, mimi ni Fani, mimi ni presenter kutoka Mwanza, niko ni presenter mdogo sana lakini katika kipindi changu cha mchana kinafanya vizuri sana.
Mm.
Kwa hiyo nilikuwa naomba uweze kunibless tuweze kufanya interview mimi na wewe, na mimi pia itakuwa kubwa sana.
Mm. Mm.
Akasema ratiba zangu zimebana kwa sababu ibidi unakuwa ni approach mapema kwa sababu kaambia ni kweli, lakini brother naomba unisaidie kwa sababu nikishafanya tayari interview na wewe watu wengi wataniamini kupitia interview ninayofanya na wewe. Wasanii wengi watanitafuta na itakuwa pia ni njia mojawapo ya kunitoa sehemu moja kwenda nyingine. Akasema saa ngapi kipindi kinaanza? Saa 8 kinaanza. Akasema basi saa ikifika muda utanipigia.
Mm.
Ilipofika saa 8 kama dakika 7 hivi
Mm.
nikampigia.
Mm.
Hakupokea.
Akupokea.
Yes. Lakini pia nilikuwa nimeshajiandaa kwa sababu kile chumba kilikuwa inanipazia nini, nimeshaziba vizuri kabisa, nimeshakaa chini ya kitanda kwa ajili ya kufanya interview na Alikiba.
Mm. Mm.
Saa 8 kama dakika 17 akanipigia. Hello, nani? Sijui alikuwa hajasave namba yangu, nikamwambia bwana mimi presenter ama nimekuomba interview sana. Okay. Uko vizuri tuweze kufanya interview? Nikasema yani niko fresh, uko tayari? Yes. Basi ngoja niseti vitu kama dakika ngapi hivi. Akaweka vizuri kabisa, nikamwambia brother, yule Ivan bwana toka nje, kama kuna watu wanapiga piga kelele maeneo haya inabidi wasogeze mbali kidogo.
Mm. Mm. Ushaseti maswali na vitu kama hivyo.
Yes, yeah, isha seti.
Mm.
Na nyimbo yake nilikuwa nayo nimeshaweka kwenye flash.
Mm.
Kwa hiyo radio nakuwa napunguza napandisha.
Mm. Mm.
Kampigia Alikiba akasema bwana, kama nilivyowaambia kwamba leo tuko na Alikiba kabisa live hapa kupitia interview 1 2 3 utamsikia akiongea na mashabiki zake 1 2 3. Alikiba bwana huyu hapa, nikampiga bonge moja la interview.
Mm.
Alafu nilikuwa najiamini mno kwa sababu nilikuwa nimekaa zangu chini nimetulia.
Mm. Mm.
Ile hata kama ingekuwa kama live kabisa kwenye radios, ile interview ingekuwa kubwa sana.
Mm.
Ingekuwa recorded, ingekuwa noma sana.
Mm.
Baada hapo nikamaliza kufanya interview na Alikiba, nikatulia, mida kama saa 11 nikampigia tena simu. Nikamwambia bwana brother, samahani, mi yule presenter, mi na changamoto bwana.
Mm. Mm.
Ni kweli nimekufanyia interview nzuri sana, lakini changamoto yangu mdogo wako ni kwamba sehemu ya kulala mimi sina.
Mm. Mm.
Naomba uweze kunisaidia kakaangu.
Mm.
Hata kama umlipe mwenye nyumba kodi, yani usinipe mimi hela. Akaniambia wala hizi kama nikikusaidia hela kodi, wala hizi kama nitakuwa nimeshakusupport kabisa kila kitu umekaa sawa au? Nikamwambia kwa sababu hiyo hatua tu ya kulipiwa kodi kakaangu ni changamoto kwa upande wangu. Mimi naamini utakuwa umeshakuwa sehemu kubwa sana katika upambanaji wangu. Maana yake mimi nitakuwa naenda kupambana nikijua nikirudi kuna sehemu ya kutulia. Wakati huo naweka mpango sawa, ile jana yake mamangu alinipigia simu, alikuwa anaumwa, alikuwa na shida ya mguu.
Mm.
Alikuwa anajaribu kuwapigia ndugu zangu wenye simu zake hawapokei. Kwa ile simu mama ilikuwa inaniumiza. Kwa hiyo nahisi kama Alikiba, ile namba Alikiba kuipata, nahisi kama ilikuwa ni mipango ya Mungu tu.
Okay. Baraka kutoka kwa Mungu.
Baraka akasema, basi ngoja niendelee kupambana, niona. Ngoja baadaye baadaye tutajua tunafanyaje.
Mm.
Baada imetulia kama saa 12 kama dakika ngapi hivi. Bwana naona message inaingia.
Mm.
Kuangalia, mbona message kama ya hela hii. Nafungua, yani
Mm.
kama kupigwa na mtu anashangaa kuna 405,000.
Mm.
Kwa Alikiba alinitumia 405,000.
Mm. Kwamba ya kutolea ni 5,000.
Yes, yani kama yani nilimfanyia interview fake na akanitumia 405,000.
Okay. Mm.
Lakini pia alivyonitumia ile hela, kama ilikuwa baraka kwa sababu ile hela pia nilichukua kama 90,000 nikamtumia mamangu kwa ajili ya kufanya check up ya mguu wake.
Mm.
Hela nyingine tena kesho yake nikamwongezea hela nyingine kuongezea dawa apate. Kwa mama nilimpa kama 150,000 jumla.
Mm.
Alafu ile pesa nyingine iliyobaki nikaenda nikarekodia.
Mm.
Kile chumba nilikuwa naishi nikaongezea miezi kama 3 mbele.
Mm.
Alafu then nikanunua chakula ndani.
Mm.
Nakumbuka nilirekodi nyimbo nikalipiaga 50,000. Hiyo nyimbo ipogo mpaka leo
Mm. Iachie. Okay.
sijawahi kuiachia kwenye YouTube, lakini ipogo mpaka leo. Unaona? Kwa hiyo safari yangu ya muziki kaanziaga hapo. Ngoja, kumbe wasanii wakubwa kumbe wana hela bwana.
Mm.
Yani ndo kaanziaga hapo. Sasa kuna baadhi ya wasanii wengine wakawa wananicheki hivyo hivyo. Na wafanyia interview baadaye wananitumia shilingi 10,000 hizo 20,000.
Interview ulikuwa unazipeleka wapi sasa?
Sizipeleki popote.
Yaani kwa mtangazaji feki.
Fake nimekaa ndani hapa pametulia kweli. Yaani mimi kazi yangu ni kupandisha na kushusha sauti ya radio kusudi uone kama tupo hewani kila kitu.
Okay. Mm.
Lakini pia ilinijengea experience kubwa sana kwamba niliamini kwamba hata kama sipokuwa msanii nitaendelea kuwa presenter na nitafanya vizuri zaidi.
Mm. Mm. Sasa kwa nini ukaachana na utangazaji ukakomaa kwenye muziki?
Nilikuwa napenda sana muziki kuliko utangazaji.
Okay.
Yaani ni kwa sababu ya riziki, upande wangu riziki ilikuwa changamoto kwa sababu kupata pia nauli ya kwenda Dar es Salaam changamoto, kurekodia pia changamoto. Kwa ile hela Alikiba ndio ilinifungulia milango kwenye muziki wangu.
Au kuweza kumwambia Alikiba juu ya uwezo wako wa kuimba, labda angeweza kukusaidia, kwa sababu we plan zako wewe na rafiki yako kwamba umwambie unaimba, anaweza kukusign kwenye lebo yake
Kwa uwezo wangu, kwa kipindi kile uwezo wangu ulikuwa ni mdogo sana.
kwenye kuimba.
Yes, ilikuwa ni kwa niendelea pia kufanya mazoezi, lakini pia Alikiba kipindi kile cha Samia Cup tulionana, nadhani sema sikumwambia kama ndo mimi 1 2 3 kwa sababu hata kutaka kuangalia nyimbo yangu imerekodiwa pale kwake.
Mm.
Na pia alitoa bless.
Mm.
Lakini nadhani muda ukifika nitamwambia bana Alikiba, mimi ndo fulani bin fulani, nishawahi kufanyia interview fake miaka 10 iliyopita. Ulinisupport katika nafasi kubwa sana, pia uliwezesha mamangu kuweza kukaa sawa.
Kwa hiyo namshukuru Alikiba pia kwa kusaidia.
Namshukuru Alikiba japo nilimfanyia interview fake, lakini namshukuru sana Alikiba, na ndo mpaka leo nimeweza kufanyia nyimbo yake kwake pale nikiwa ni Mensen Select, ndio leo mbinguni. Ni heshima kubwa sana, pia Mwenyezi Mungu azidi kumfungulia milango kwa sababu alimsaidia mtu ambaye alikuwa hamjui.
Okay.
Yes.
Safari kutoka Mwanza kuja Dar?
Safari kutoka Mwanza kuja Dar haikuwa rahisi kwa sababu ilibidi nipande yale malori ambayo yanakaga barabarani siku 4 ndo afike Dar es Salaam.
Okay.
Kwa sababu kipindi kile pia hata nauli ya kuja ilikuwa changamoto, kwa sababu ukitaka kuangalia yule jamaa alikuwa anaendesha, yule driver yule alikuwa anaenda labda anunua vyakula, maji, yani kama chakula kikibaki akitaka kukitupa namwambia bana usikitupe kakaangu, iko chakula nisaidie mimi nile.
Okay.
Yes, lakini pia nashukuru Mwenyezi Mungu nilifika Dar es Salaam japo haikuwa rahisi, na pia kule Mwanza nilikuwa najua masuala ya kutengeneza kucha. Yeye ndo yalinisupport sana tu moja kwenda nyingine, kwa sababu nilifika nikaona pia mziki bongo sio kazi rahisi.
Okay.
Ikabidi sasa nijikite kwenye upande pia wa kucha niweze kupata riziki.
Ulivyofika Dar sasa ulifika wapi? Ulikuwa na mtu ambaye alikupokea ama mazingira yalikuwaje?
Nilipofika Dar, kuna kakaangu mmoja alikuwa Dar es Salaam, lakini alikuwa hajui kama anakuja Dar es Salaam, kwa sababu kuna kipindi mtoto wa mama mdogo niliwahi kumpigia simu, akaniambia njoo, ile kujiandaa kutaka kuja, akapokea simu zangu.
Okay.
Lakini nilipokuja Dar kakaangu alikuwepo, lakini sikumtafuta. Nilifikia sehemu moja inaitwa Kinondoni, ile mitaa kama ya Nyandutozi pale, nikaa nalala sana pale nje.
Kinondoni studio.
Yes. Nikaa nalala sana pale nje. Kuna ndugu yangu mmoja kama rafiki yangu, shakuwa kama familia, alishawahi kukaa kwangu kipindi kile anajitafuta. Ndio siku moja bana, kama Zali akanitumiaga message, bana mimi Shebi, vipi uko poa? Akasema niko poa kaka, we wapi? Ah, mimi niko Dar bana, vipi we Dar lini? Kaambia mbona niko Dar. Sehemu gani? Nipo Kinondoni. Kinondoni sehemu gani? Hapa studio. Mbona mimi niko studio hapa? Akasema tuonane. Basi sawa, nakuja sasa kama dakika 5 nyingi kama shafika eneo nililopo. Ndo nikamwambia bana bro, kweli nimekuja Dar es Salaam, sija namba yako sikuwa nayo, lakini mimi sina sehemu ya kukaa. Nimekuja na nguo kama tatu hizo hapo kwenye kibegi changu, kwa unakuwa nazurura sana. Kifika sehemu kuna kama kichemba fulani hivi.
Unabadilisha.
Yes, nabadilisha pia nalala hapa hapo. Yaani watu wengi wakawa wananichukua kama mimi ni mlinzi. Akaniambia sawa, mimi na kwangu twenzetu, ndo akanichukua akanipeleka pale kwake. Kwa hiyo nadhani safari yangu ya hapo katika muziki wake nikaanzia tena kwa mara nyingine hapo kwake, akawa ananitembeza kwenye mastudio, ananichagua studio fulani, huyu ndo fulani, huyu ndo fulani. Nga kuna raga pia na manager ilikuwa mwaka 2020.
Mwaka gani ilikuwa hiyo? Okay. Miaka 5 iliyopita.
Yes, nikakutana pia na yule meneja maneno, alikuwa anamsimamia Shoro Mwamba. Alinipa sana mwangaza, akaniambia bwana, nikiwa natoka labda kwenda sehemu nitakuwa tunaondoka wote.
Alafu ule sio mboi, ilikuwa kiomboi mboi.
Nakutambulisha yeye Mboy, yes, yeye nitakuwa nakutambulisha kwa watu kusudi wakujue, na pia kupitia heshima yangu nilionao naamini pia watu wengi watakuheshimu na watakusikiliza unapoenda hata ukiwa peke yako.
Okay.
Kwa hiyo ndo nadhani ni moja kati ya watu ambao wamenisupport sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kuendelea kujua kujifunza vitu vingi, ndo nikaanza kujisimamia mwenyewe na nikaweza kutengeneza nyimbo yangu kubwa, nadhani ni project ya pili.
Okay.
Ya kwanza nilifanya na Badesta inaitwa Ngebe.
Okay.
Wanaleta pozi naleta Ngebe hiyo. Ila hii ndo ya pili ambayo nimetengeneza nadhani.
Leo mbinguni.
Yes.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kuanza kupaka kucha rangi ilikuwaje pia?
Kupaka rangi nadhani nilijifunziaga nani Mwanza. Sema kuna jamaa mmoja alikuwa yeye alikuwa mimi nilikuwa na deal na masuala ya muziki tu. Mimi rangi nilikuwa sijui, lakini kutokana na changamoto za matatizo madogo madogo, huyu jamaa alitokeaga kunifundisha. Katika kunifundisha alikuwa ananifundishaga, mimi nilikuwa nimekaa hata nilikuwa sijaribishi kumtengeneza labda mteja hata mmoja. Nilikuwa naangalia kwa macho. Kwa ile kitu ilinijengeaga machoni kabisa, ni uzoefu wangu ulikuwa machoni, sio live kabisa.
Okay.
Kwa hiyo nilipofika Dar es Salaam nikajikuta nikaomba kazi na nikaweza kufaulu vizuri. Japo uwezo wangu pia kuchi ilikuwa mdogo, ila nikaendelea hivyo kufunzwa, kuelekezwa. Kipindi hicho ndio hii nalala nje pia hivyo. Kwa hiyo imefikia hatua mpaka nawatengeneza masuperstar wakina S2kizzy wale kama unaona kucheza zile trendy. Yeah, mimi nilikuwa mpaka rangi kina Marioo, kina Harmonize. Yeah, kuna kipindi kama uliwahi kuona alipiga picha fulani kapaka rangi.
Marioo naye anapaka kucha? Okay.
Zamani.
Hiyo imekaaje kwa watoto wa kiume kupaka rangi kucha?
Unajua wasanii wengi wa Tanzania wanaishi kama wanaishi mbele ya muda.
Okay.
Yaani si unajua wale mamtoni manini. Leo Reservate wasanii wengi wanaishi sasa.
Ni sawa, yani mtoto wa kiume kupaka rangi kucha.
Kwa sababu wale mara nyingi wakipakaga rangi wanakaga labda wanaenda kupigiaga picha tu basi. Alafu then wanafuta.
Sasa wana maana gani?
Sijajua kwa sababu ni kila mtu ana mfumo wake wa brand zake, yani jinsi anavyotengeneza.
Okay, Tuweke hivi, we mtoto wa kiume wa kwanza kumpaka rangi alikuwa ni nani?
Ni S2kizzy.
S2kizzy.
Yes.
Ilivyokuja kichwani kwako ilikuwaje kwamba wanakwambia wewe njoo nipakae rangi kwenye kucha zangu?
Haikuwa hivyo. Yaani katika njia iliyopita ni kwamba S2kizzy alinipigia simu, nadhani nilikuwa Sinza. Akaniambia bana, hello, yes, vipi? Poa, kwema kwema, nani? Bana unaongea na Zombie. Zombie nani tena? Akaniambia S2kizzy. Yule producer eh. Akaniambia bro. Sasa huwezi amini pia nilikuwa kwenye system ya kurekodi nyimbo. Basi nikahisi labda Zombie kasikiliza nyimbo yangu na kipindi hicho alikuwa wote na Harmonize kwa muda alikuwa kumbe jimu. Kaambia niambie, sasa wewe unatengeneza kucha hii. Njoo Mikocheni. Kaambia nilikuwa hapana, achana baada ya kurequest wewe chukua usafiri wote nitalipa. Akachukua zangu pale pikipiki mpaka Mikocheni. Mkafika pale, nisubiri kidogo hapo. Ndo alikuwa bado je hajamalizia mazoezi, kamsubiri akatoka. Akamwambia Marioo bwana, Marioo mpe hela nauli. Marioo akatoa pale kibunda, akalipa nauli. Sasa ila boda boda alolipa pale ilikuwa shilingi 10,000, lakini mimi na boda ilikuwa tushaelewana bwana, 5,000 yako 5,000 yangu itanisupport kwa muda mwingine. Kweli bwana, jambo likaenda fresh. Baada hapo akaniambia tulia kidogo, tukapanda gari ya Marioo tukaelekea kwake Mikocheni ambapo tukafika, anambia tukashuka. Nadhani Marioo ndo akaniambia bwana, wewe ni msanii pia najua, na kuna kipindi pia ushai kumpigia mtu wangu wa karibu tulikuwa naye nikakusikiliza, unajua kuimba vizuri, lakini pia kama unaona kwenye Instagram yangu na picha yangu ya kwanza kupiga na Marioo tukiwa studios. Akaniambia bwana, karibu kwanza, nikukaribisha kwanza, karibu studio, kabla huja karibia kwenye nyumba yangu na ukaa chumba cha studio kile kile pale, ingia kwanza studio kwanza ukatie baraka zako. Tukakaa pale, chakula kikaletwa, tukaa tumemaliza. S2kizzy alikuwa anamrekodia pia Marioo nyimbo. Wakamaliza kurekodi, akaniambia vifaa ngapi hivi hapa, nitengeneze kucha. Yaani niliganda kwanza kama dakika moja nzima namwangalia kucha. Nikamwambia ni kusafisha huko? No, nataka unisafishe na unipake rangi. Kitaka kuangalia sasa brother.
Nikuaje tena mambo ya kupakana rangi?
Yes, afu sasa producer mkubwa yule. Sasa nikaona okay, sawa, kwa sababu mimi ndo la kucha 001 na unani appreciate. Basi ngoja nikufanyie jambo. Nadhani nilimtengeneza kucha za mambele zaidi yani. Unajua mimi na uzoefu mkubwa sana kutengeneza masuala ya kucha. Hata Mwanza pia wanajua ya swala ni mbaya sana kwenye masuala ya kucha. Nikamtengeneza pale.
Nikampaka rangi nyeusi.
Nikampaka rangi nyeusi, nikamdesign na nani nyeupe nini hivi na hivi. Hiyo ni ya kwanza kabisa hiyo. Baada ya hapo bwana nikamaliza, alipa shilingi ngapi? Nikamwambia 150,000 kaka. 150,000 hapo. Alafu muda huo sasa kilichofanya mimi nilimwambia 150,000. Jambo ilikuwa ni ndogo pia kutokana na ukubwa wangu pia ulivyokuwa kwa kipindi kile. Hapo hapo S2kizzy akaagiza cheni ya 1.5 milioni. Cheni ya shingoni kwa. Kasema sawa basi.
Tamaa zikaanza kukushika.
Nilikuwa nimeshamtajia tayari. Baada kama dakika 10 akapiga simu, bana niletee cheni hizo. Na wakafika akalipa 1.5 milioni. Kaona basi kumbe hata hela yangu nilotaja ipo sahihi. Yes, akanilipa S2kizzy ile hela. Akana basi poa, nitaendelea kucheki, nilikuwa nahitaji unanitengeneza. Akasema sawa. Akasema pia hata Diamond akiona hii anaweza akakuita ukawa unamsafisha kucha zake pale nini fresh. Usiwaze, nitakupa connection hiyo. Nikasema sawa. Nikarudi tena, nikaja nikakaa tena. Kuna kipindi ndo akaanza kunipigia sana mara kwa mara. Ndo nikaenda nikamtengeneza kucha kwa mara pili, kwa sababu nikamwambia bana, hizi nataka nikutengeneza fusion divide zaidi. Nilimdesign kucha noma sana. Tengeneza sana kucha kama uliona kama zina trend mara huku mara kule. Ya pili ndio ilienda sana viral.
Zina trend pia kwa kushangaa mwanaume kupaka rangi.
Yes, na
yani kiachana tu labda na design ambavyo umemchora, lakini ni kitu ambacho kijamii yetu ni kitu kigeni sana.
zina trend. Yani kitu kigeni kwa sababu kita kuangalia pia ilisaidia pia hata kuboost jina langu kwamba mhusika nani alomtengeneza. Kwa kujikuta napata madezi kibao, kuna wacheza mpira wa Tanzania wa kike wale walikuwa wachezea si nchi gani Mexico huko, walivyokuja Tanzania wakanitafuta. Wewe ndio ulomtengeneza siku hizi kucha. Kwa pia ilifungua milango kwa namna upande mwingine wa kazi yangu.
Na ni kweli alivyochora bei ilitakiwa iwe vile ama kwa sababu ni S2kizzy ukamuongezea?
Yaani sasa kwa kipindi hiki cha pili jina langu pia lilikuwa limeshaanza kuwa kubwa, kwa sababu unajua unakuwa mkubwa kutokana na uwezo wa kazi. Hata kipindi hicho ambacho nimtengeneza kweli, uongo mbaya, alinipaga 250,000. Alinipa 250,000 kwa sababu nilimdesign, yani style hizo style zilikuwa ni ngumu sana, lakini aliniambia mimi naamini unaweza kwa sababu noma, mimi nakufuatiliaga pia.
Wewe unajua na unaweza kutengeneza hichi kitu. Kwa hiyo nilimdesign nadhani kama masaa 3. Kamaliza pale akanigea 250,000.
Okay.
Nikaondoka.
Okay. Sawa. Kwa nini pia unatumia majina mawili ya brand tofauti? Kwenye muziki unatumia jina lingine, ikija swala la kucha pia unatumia jina lingine.
Natumia majina mawili kwa sababu unajua Ras Kucha nadhani yaani mimi utambulisho wangu kwamba ni Rasta, yaani na Rasta.
Ni Ras.
Sasa nikisema kwamba Ras Kucha ni kwa rahisi kwamba yule Rasta, hata nikisema kwamba Timba Kucha, Timba Kucha nani? Umeelewa vizuri?
Okay.
Kwa hiyo ukisema Ras Kucha, yule Rasta wa Sinza madukani huyo huyo. Inakuwa rahisi kwamba Ras Kucha 001. Yaani nimetoka kwenye 0 nikaja kwenye 0 nikapata moja ya kusimama.
Moja. Sawa. Nasikia nyewe mnapata kesi sana za wake za watu.
Yes, kesi lakini kuna unajua pia kuna kipindi chai kutolewa bastola Masaki, kutaka kuchapwa risasi.
Ilikuwaje?
Yaani kuna yule dada aliniita, nikafika nikawa namtengeneza kucha sasa. Kuna yule mwanamume wake alikuja, akafika, tulikuwa kama watu kama wawili watatu jumla ndani. Akamwambia, naona mpaka mke wangu kucha eh. Akasema, bro, kwema kwema. Basi jamaa akapanda gorofani. Kushuka akaa nakula pale. Mke wake anambia, mbona unikaribishe? Nakukaribisha nini wakati unapaka rangi hapo? Akasema tulia. Baada hapo, afu maliza hapo, sitaki kuona tena. Kama yamebadilika.
Yeah.
Mimi kaisi labda ataniana. Basi nikaendelea mimi na kazi zangu. Jamaa akasema nikirudi nisikukute. Akatoka tena. Kurudi kwa sababu nilikuwa nataka nimtengeneze mke wake na kuna mtaji ni mdada mwingine alikuwa ni wa nchi gani, si Zimbabwe, si Zambia ule. Naye alikuwa pia anataka kutengeneza kucha na mimi. Alivyorudi akakuta nimeshamaliza mke wake. Nikasema kwa sababu nishamaliza mke wake mimi ngoja niendelee na huyo. Alafu kilichonisaidia nilikuwa nimeshamtengeneza yule mdada wa Zimbabwe yule mikononi, bado miguuni. Miguuni pia nishaanza lakini bado kumalizia. Akamwambia nimekwambiaje? Akapanda kule gorofani. Baada kama dakika 3 hivi nasikia kelele nyingi sana.
Na hapa ipo.
Bro. Alishuka na bastola kana aliangalia usoni hivi. Hey, bro, uweza mimi mtu alonisaidia zaidi ni yule mdada wa Zimbabwe. Alipiga sana kelele. Piga sana yowe. Kana anaongea Kiingereza. Sasa hivi natamani mdada wa Zimbabwe aongee Kiswahili kusudi.
Umuelewe.
Yaani mimi ninachokiongea kwa Kiswahili akielewa amwambie yule.
Jamaa. Jamaa kwani Kiswahili alikuwa hajui?
Lakini yule jamaa, sasa yule mdada alikuwa Kiswahili alikuwa hajui.
Huyo jamaa ambaye na hapa ipo.
Alikuwa anajua Kiswahili.
Sasa wewe si unamuelewesha tu.
Sasa mke wake alikuwa kabaki kule. Sasa alivyoshuka na bastola yuko peke yake. Umeelewa vizuri? Nikaona kama ni changamoto sasa. Akaniambia nilikwambiaje? Akaniambia sikia, nakupa dakika hii.
Moja. Potea.
Kaka nilichukua vitu vyangu nikaviweka kwenye begi, yani nikaenda nikasema nitafungia nje ya safari.
Ulilipwa
Yule mdada alikuja akanilipa kwenye kama dakika kama 15 alinitumia gharama kwenye simu.
kwenye simu.
Nilikuwa Masaki, niko sehemu nimekaa nimetulia. Alinitumia message usitoke maeneo na kutumia lako muda sio mrefu. Alinitumia kweli, afu kesho yake nikarudi kumalizia yule mdada miguuni. Kwa hiyo nahisi kama hiyo kumbukumbu sitakuja kuisahau. Kwa sababu alisema kwamba nakumbuka mara mwisho anaondoka akasema kwamba huyu sio mpaka rangi. Yaani huyu atakuwa anaweza kata usalama. Huyu muonekano wake sio kupaka rangi. Huyu anaigiza kwenye kucha.
Toes. Kupaka
Huyu sio mpaka rangi. Kwa mdada akasema ni msanii pia, hapana. Msanii sawa, lakini huu muonekano wake yani ni uko juu zaidi yani kuliko sisi watu wengine tunaonaga wanatengeneza kucha. Ni hata kama wanaimba lakini.
Kwa umejibrand sana mwanangu Timba.
Bana kakaangu, mimi nadhani hata Sinza, japo Sinza ni ngumu kwamba watu wakipita kwamba watu hawana muda na wasanii, lakini sasa huwezi amini bwana, mimi watu wengi wanakuwa na muda na mimi sana. Yaani sijai kupita sehemu watu wakaacha kunizingatia.
Okay.
Lazima wanizingatie. Kwa hiyo hii nafasi nilopewa na nilojaliwa na Mwenyezi Mungu, hata watu wangu wa Musoma wanajua kabisa bwana kaka yetu ni noma sana.
Na wanakusikiliza watu wa Serengeti, Bunda, Mara, kote wanakusikiliza sasa.
So unajua mimi natokea Musoma. Mimi natokea mkoa wa Mara hivi.
Nyumbani.
Kuna sehemu wanapaita Kinesi.
Okay. Watu wa Kinesi watakuwa wanakutazama na kukusikiliza sasa hivi.
Yes, yeah.
Haina noma. Shebi vipi? Bado mnawasiliana ama baada ya kukusaidia maisha kipindi hicho umefika Kinondoni na ushikaji umeishi?
Yaani hata ukitaka kuangalia kwenye video yangu hiyo leo mbinguni leo kaka kama dereva.
Ndo yule.
Ndio yule. Yaani mpaka leo sasa huwaga naamini kwamba anachokifanya kikubwa na huwaga anajaribu kunishauri, ananielekeza vitu, bwana fanya hichi. Hata kama akipiga simu, uko wapi? Nipo nyumbani, umelala? Nipo nimetulia. Amka bwana uende studio. Kwa huwaga ananipa sana hamasa ya kuendelea kufanya vitu vyangu kwa sababu anaamini kwamba naweza nikafika sehemu kubwa.
Okay.
Ananiambia kwamba Bro, wewe una muonekano sana, wewe ni rahisi hata kupata support kutoka kwa watu kusupport, na ni rahisi hata watu pia kuwekeza pesa yao kwenye muziki wako na mkaweza kusaini mikataba na mkafanya kazi wote mkafanikiwa kwa pamoja.
Kwako. Sawa, kupaka kucha rangi kunalipa? Ndo kunapoendesha muziki wako?
Yeah, yani ndio maana Ras Kucha ndo anamuendesha Timba Rose.
Okay.
Kwa maana yake ili ujue uweze kulipwa vizuri kwenye masuala ya kucha, maana yake ni lazima ujue kutengeneza kucha katika kucha zenye ubora.
Kucha. Haina noma. Na Rose kwa sababu ya Rick Ross na midevu na nini ama?
Ilikuwa ni close lakini ilitengenezwa kwa Rose iwe tuitengeneze iwe ya Kiswahili, ndio maana inaitwa Timba Rose.
Okay. Hapo tumekupata vizuri.
Yes.
Sawa, imekufundisha nini safari yako hustling mpaka leo, at least unakwako unakaa na una biashara yako, maisha yanaendelea. Kwa kijana anayekutazama muda huu na kukusikiliza.
Yani cha kwanza kabisa unajua maisha ya kucha ya mziki yani hayapo kawaida, kwa sababu hata kipindi nakuja Dar es Salaam basi na kwamba nijikize kwenye upande wa kucha pia haikuwa rahisi, kwa sababu watu wanataka maprofessional wanaojua kudesign kucha, kwa sababu nilikuwa naonyesha picha kwamba nataka unidesign kama hii, mimi hayo material sina, siwezi, si ujuzi wa kutengeneza kama hiyo kucha ikae hivyo, siwezi. Mtu ananiambia bora nende nikatengeneza sehemu fulani, si kwamba pale kwanza pale kutengeneza laki, laki na nusu, bora nilipe hizo gharama kuliko kuharibiwa kucha zangu. Kwa hiyo ikawa inazidi kunipa hasira na nikawa nazidi kujifunza kila kukicha. Kwa hiyo ndio maana sometimes watu wengi wanaoga kazi zao wanaweza kutengeneza nusu saa nishamaliza, mbona simple hivyo? Sio simple kwa sababu najua. Na pia hata safari ya muziki pia uweze ukafika Dar es Salaam. Unajua vijana wengi wanaotoka mikoani mara nyingi wana drop kwa sababu mtu anaamini kwamba naongeaga na msanii fulani, huwa tunaongea sana nikiwa huko, kwa hiyo na mimi nikifika Dar es Salaam atanisaidia. Ukifika Dar es Salaam ukampigia simu atakwambia hey, ratiba zako zimekaaje? Yaani mwenyewe pia haelewi. Ila wewe unavyomchukulia kwamba atasupport kwa muda huo, yeye mwenyewe pia haelewi.
Haelewi huko.
Ila hawezi kukwambia wala sielewi.
Kuna maisha ya Instagram na maisha halisi kabisa.
Yes, halisi. Maanake maisha halisi yana changamoto nzito, kwa sababu huenda yeye anakaa kwa washikaji zake, na pia pili pia michakato yake mpaka kufikia hatua ya kula, kuna watu ambao wanamsupport. Sasa hawezi pia kusupport wewe kwa sababu pia mwenyewe haelewi. Kwa hiyo inabidi wasanii wengi wa mikoani waendelee kuheshimu wasanii ambao wako Dar es Salaam, wana survive, wanaonekana kwenye ma TV.
Okay.
Kuna watu ambao wanawekeza pesa na kuna watu ambao wanawasupport kutoka sehemu moja kwenda nyingine, na kuna watu wengine ambao wanajisupport kutokana na kazi zao ndogo ndogo.
Okay. Sema unakumbuka nyumbani wewe unarudi one time one time.
Yes, kwa sababu hata unajua mimi nimemzika mamangu mwaka huu mwezi wa kwanza. Ule mguu wake pia ulikuja pia ukarudi.
Okay. MAP tunasema.
Yes.
Baadaye rest in peace na MAP.
Yes, sasa nadhani toka nitoke nyumbani mwezi wa kwanza sijarudi tena.
Okay.
Ila nadhani mwezi wa 9 huu inabidi basi kalione kaburi la mamangu mzazi na pia akachukue baraka zake.
Yes. Au sio?
Yes.
Bana, mimi nikushukuru kwa muda wako, Timba Rose ama Ras Kucha, kwa time yako kuja hapa na tumezungumza mengi.
Yes. Yeah.
Najua kuna namna kijana ambaye anakuangalia wewe kama role model, kuna namna atakuwa amejifunza.
Yes.
Unapatikana vipi kwenye mitandao ya kijamii?
Kwenye upande wa kucha mimi natumia Ras Kucha 001.
Okay.
Lakini pia kwenye upande wa muziki naitwa Timba Rose, ni msanii Bongo Flava kutoka jijini Dar es Salaam Tanzania, natokea Mwanza na Musoma. Na pia unaweza ukanipata kupitia namba 0684 68 62 69, 0684 68 62 69 ndio namba ambayo unaweza ukanipata. Lakini pia ukiandika Instagram Ras Kucha 001 kuna namba yangu pia ya simu pale. Lakini Timba Rose kuna namba yangu pia ya simu pale ambayo unaweza ukanicheki tukazungumza, kama kuna ushauri wowote basi unaweza ukanipigia tukazungumza.
Okay.
Lakini pia nimeachia nyimbo yangu mpya inaitwa Leo Mbinguni, nimemshirikisha Moni Centrozone pamoja na Mtafya. Ni nyimbo ambayo inafanya vizuri, inahitaji support. Nahitaji pia timu ya kuweza kufanya nao kazi, kwa sababu mimi najua muziki ni biashara, lakini pia muziki inabidi uwe na watu sahihi wa kufanya nao kazi. Kama ikitokea kuna watu ambao wana mawazo mazuri zaidi yangu, tunaweza kujiorganize tukafanya jambo. Asisite kunitafuta kwenye mtandao wa kijamii Facebook Timba Rose, ya TikTok Timba Rose 1 na Instagram Timba Rose.
Kote huko huko. Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.